Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, barabara na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Yawezekana wewe pia unafahamu tofauti kubwa iliyokuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz ama Omari Nyembo. Walitofautiana mambo mazito kidogo, lakini kupitia event ya matukio la kukamilisha siku 100 za Manara TV, ameonekana Diamond Platnumz akishuka na kuelekea ama kuhudhuria katika tafrija hiyo ambayo hii pia ilimkutanisha Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz. Kama unavyoona kwenye hii video, Diamond anashuka kwenye gari yake akiwa na Baba Levo, wanamuongoza mpaka kuelekea ndani anapoishi Haji Manara, lakini kwa sababu ndipo ilipokuwa imefanyikia event yake, yes, alisalimiana kidogo na Sallam SK, na baada ya kusalimiana na Salam basi akazama ndani moja kwa moja. Alivyoingia ndani ilikuwa tayari ameshakuta wengine wameshafika, akiwemo Ommy Dimpoz, Oscar Oscar, Edo Kumwembe na baadhi ya waalikwa wengine. Yeye alichelewa kufika kwa sababu alikuwa studio, na aliingia akionekana kabisa kwamba ni mtu mwenye furaha, shangwe, na anaenda moja kwa moja mpaka sehemu ambako wamekaa. Mtu wa kwanza kukumbatiana naye na kusalimiana naye alikuwa ni Omari Nyembo, Ommy Dimpoz. Baadaye akamsalimia Edo Kumwembe kama unavyoona, alafu baadaye akaja kwa mzee wa Kaliua, baba mzungu Oscar Oscar, akasalimiana nao. Hiki ni kitu ambacho ilikuwa ni moment kubwa sana, kwa sababu kabla hajaenda kumpa hai Manara mwenyewe alikuwa ameshakutana na hawa watu, na inajulikana, inafahamika vema kabisa kwamba Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz ni watu ambao wamekuwa na tofauti kwa muda mrefu. Walitofautiana miaka ya nyuma. Ommy Dimpoz katika kutype na kuandika alimgusia Mama Dangote ambaye alimuomba radhi, lakini bado hawakuonekana pamoja. Katika uzinduzi wa album ya Ommy Dimpoz tulimuuliza swali hili kama je, tayari walishamaliza zile tofauti kati yake yeye na Nasib? Alijibu moja kwa moja kwamba yes, ulikuwa ni ujana. Yeye aliomba radhi kwa familia nzima na kubwa zaidi ni kwa Mama Dangote ambaye ni kama mama yake vile vile, na anasema yeye anaamini alishasamehewa, lakini kuhusu ukaribu wake yeye na Nasibu kwa maana ya Diamond Platnumz, kinachofanya wasiwe karibu kiasi hicho si kwa sababu wana tofauti, hapana, bali ni kwa sababu wameshakuwa wakubwa na kila mtu ana biashara zake nyingi, hivyo ni muda ambao unakosekana wa kuwaweka pamoja. Sasa jana wamewekwa pamoja na Haji Manara. Tunafahamu Haji Sunday Manara ni rafiki wa Diamond Platnumz, lakini pia Ommy Dimpoz ni mtu ambaye yuko karibu na Manara kutokana na namna ambavyo taasisi zinazofanya kazi. Haji Manara ni mwanayanga kwa sasa, anafanya kazi chini ya klabu ya Young Africans, na Ommy Dimpoz pia anafanya kazi na klabu ya Young Africans licha ya yeye kuwa shabiki kindakindaki, shabiki lia lia wa Simba. Anafanya nao kazi katika maeneo tofauti tofauti kwa sababu yeye anafanya kazi na GSM kama miongoni mwa wabunifu wa matangazo na ni content creator pia vile vile ambaye anahusika na ubunifu wa matangazo yote utakayoyaona ya GSM, lakini pia utakavyoona products nyingi ambazo zimekuwa attached moja kwa moja na Young Africans kwa sababu GSM ndiye mwekezaji mkuu pale. Hivyo ukaribu wa Ommy Dimpoz na Bugatti ama na Haji Manara umekuwa mkubwa sana katika kipindi hiki ambacho Manara amejiunga na Young Africans, licha ya kuwa karibu pia kipindi ambacho yupo Simba. Sasa baada ya Diamond Platnumz kusalimiana, ilivyofikia muda wa kutoa neno, Manara aliweka wazi kwamba yes, hawa ni vijana wote, asili yao ni Kigoma na ni watu ambao wamekuja Dar es Salaam katika kutafuta riziki. They are good, na ameweka wazi kabisa kwamba hakuna tatizo kati yao na wako salama. Wote ni vijana ambao wako sawa, hawana utofauti. Na katika video hiyo ambayo Manara alikuwa akizungumza, aliambatanisha na caption ambayo wengi wameipenda na wamefurahia, hasa akimzungumzia rafiki yake Diamond Platnumz. Yeye aliweka wazi kwamba Wewe ni zaidi ya ndugu yangu, wewe ni blood, kwa maana ya damu yangu kabisa. Hata niwe na jambo dogo kiasi gani, siku zote hujaacha kuja kunisapoti. Umeniunga mkono kwa kila hali, na ndiyo maana siwezi kukuacha katika jambo lako lolote lile. Ukisikia ushikaji ndio huu sasa. Jana ulitoka studio direct kuiwahi event. Imagine ulivyokuwa umechoka bro. Huna excuse zetu za oh, nilikuwa location au sijui mvua. Tulikuunga mkono kwenye lako, Waswahili watuelewe. Nikikumbuka ulivyoghailisha kushuti video yako kule Arusha mwaka huu ili tu uwai birthday party yangu pale Mlimani City, nasema yes, huyu na kufa naye dadeki. Thanks Mwamba, top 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 and number one musician Diamond Platnumz. Akaweka alama ya kushukuru kwa staili hiyo, kwa sababu Diamond yeye mwenyewe alivyopewa nafasi ya kuzungumza jambo lolote alimpongeza Haji Sunday Manara kwamba imagine ndani ya siku chache lakini amepiga hatua kubwa sana. Anasema kuna mambo mengi ambayo Manara anayafanya, mimi mwenyewe pia ananifanya naiga na natamani kufanya zaidi ya hiki ninachokifanya sasa, kwa sababu iko wazi tunafahamu kwamba Manara TV haina muda mrefu, lakini imefanya vitu vingi, na alitolea mfano ile ya kumshukuru Mama Samia kuungana na Young Africans pamoja na kusapoti mpira kwa Watanzania, ambayo alizungumza ama alihusisha ni content ambayo iligusa lugha tofauti tofauti. Kulikuwa na Kiarabu, kulikuwa na Kiswahili, kulikuwa na Kiingereza, kulikuwa na Kispaniola, Spanish ile ilikuwepo, Kijerumani na mambo kadha wa kadha, jambo ambalo ilikuwa ni content kubwa na ya ubunifu wa hali ya juu kabisa, ambayo karibia asilimia kubwa duniani wengi wangeielewa ile content kwa sababu ilikuwa imegawanyika katika lugha tofauti tofauti, lakini kinachozungumzwa ni kitu kimoja. So Diamond Platnumz alimpongeza katika hilo, lakini pia alimpongeza namna ambavyo alienda Zanzibar, na aliweka wazi kabisa kwamba yeye mwenyewe anapenda kuwafuatilia kwa sababu kuna vitu anavipata na anaona kabisa kuna ubunifu wa kipekee ambao unahitaji kuungwa mkono basi na kushirikiana moja kwa moja na Manara TV. Hayo ni mawazo ya Diamond Platnumz, lakini pia ni umoja kati ya Diamond Platnumz pamoja na Haji Manara, jambo ambalo limemfanya Ommy Dimpoz kuwa sehemu ya hao wote, kwa sababu hata walipokuwa wamesimama walikuwa ni watu wanne: Diamond Platnumz, Haji Manara, Ommy Dimpoz na Baba Levo. Tunafahamu Baba Levo yeye huwa anazungumza wazi kwamba alipo Diamond Platnumz na yeye yupo, na amepanga kutamka jina la Diamond Platnumz zaidi ya mara 73 kwa siku, na ni miongoni mwa kitu ambacho amejitafuta na kuwa nacho kwamba yeye hata iweje hatoacha kumsemea Diamond Platnumz. Nini maoni yako? Lakini furaha yangu ni kuona vijana wanarudi pamoja, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao Tanzania inawatazama kwa namna moja ama nyingine. Ukaribu wao ulivyokuwa na kurudi sasa ni ishara njema na ya furaha. Acha comment, usahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.